Ini funzo sura ya mtaa, ini funzo, ini funzo sura ya mtaa, sura ya mtaa.
Yaani umekaa hapa mwanaume mzima, umekaa unasikiliza yatapita. Kakwambia nani yatapita? Hayapiti, hayarudi na yatazidi kukuganda. Huu muda uliokaa hapa ungeutumia huu muda unyanyuke uende ukatafute kibarua kule, chochote cha kufanya kikuingizie riziki. Lakini wewe umekaa hapa, mwanaume zima limekaa hapa lasikiliza eti yatapita. Kakwambia nani anapita? Hayapiti. Sasa sikia nikwambie, mle ndani asubuhi tulikunywa uji. Saizi tunaenda kula nini mchana huu? Mchana huu twala nini? Nakusemesha wewe, acha kunitizama. Mchana tunakula nini? Na nimechoka kununua unga. Na sasa hivi kilichobaki nitadanga. Na ukicheza wigi lile lililomo mle ndani na dira na kuvisha baba, na ulivyo ni mdogo mdogo, yani kamwili kenyewe haka ulivyokondeana hivi baba, utaisoma namba. Na ndo maana mwenyewe upati hata nyama za nyongeza. Umekaa tu kuinamisha roho hapa, badala unyanyuke mwanaume ukapambana kutafuta riziki. Mwenyewe muangalie jinsi alivyo, cheki maviatu yake, madubwasha gani haya umevaa, nguo imechanika. Huu muda badala ukatafute kazi kule, umekaa hapa. Nakwambia hivi, tripu hii usipokuwa makini.
Kichwani.
Sawa sawa.
Mimi na mke wangu sasa hivi hatuelewani.
Sasa amekuwaje? Kwa sababu hakuwa hivi.
Mimi ninavyoona, au labda kwa sababu nimeachishwa kazi.
Sasa cha msingi hapo wewe mvumilie. Siku ukipata hela mtarudi tu kama zamani, mtakuwa kawaida tu. Yaani
Bwana shemeji. Yaani mpaka nipate hela ndo nielewane na mke wangu? Je, nisipopata hela? Maana hela Mwenyezi Mungu ndo anagawa.
Unajua maana yangu mimi hapo kwamba umvumilie, kwa sababu wanawake wana mioyo midogo sana, yani wanashawishika kwa kitu kidogo. Yaani wewe cha msingi wewe mvumilie, yatapita haya.
Oh bwana shemeji. Labda ni kwa sababu mimi ni maskini.
Sikia.
Ndio maana mdogo wako ananifanyia vitu vyote.
Hapana, usifikie huko. Wanaume tumeumbwa kujikaza. Yaani kulialia hivi inakuwa sio sawa.
Mimi nafikiria maisha yangu bwana shemeji na ya mke wangu. Wewe mwanamke mimi nampenda sana.
Sasa nisikilize. Wewe si umeamua ungekuja kunifikishia mimi hapa, kaka yake. Wewe niachie mimi. Kwa sababu huko anapokwenda ni pabaya. Unajua cha kwanza, najua kabisa kwamba akishaachika kwako huko teseka ni mimi.
Ni kweli.
Kwa sababu lazima atakuja tujae hapa. Na mimi hiyo mambo mimi sitaki. Kwanza nitazungumza naye. Wewe niachie. Hizo mambo ya ajabu namna hii.
Nashukuru bwana shemeji.
Karibu sana. Mimi nitaongea naye yule, nitazungumza naye atanyooka. Yaani utaka uamini.
Yaani atanyooka kweli kweli.
Sawa bwana shemeji. Haya haya bwana shemeji.
Haya, karibu sana. Haya. Karibu sana. Usikae kinyonge.
Ah, usijali.
Ndo maisha haya.
Ni kweli.
Yaani usikae kinyonge kabisa.
Yote ni maisha, ipo siku yatakwisha. Leo mja nahangaika, mambo yamebadilika. Haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha.
Sasa njoo, njoo. Kuna swala la msingi sana nilitaka niongee na wewe. Maana mme wako jana alikuja analalamika kweli. Hem, niambie umemfanya nini kwanza?
Yaani kaka, mimi nikajua ni kitu cha maana umeniitia. Kumbe ni masuala yule mwanaume. Kaka, mwanaume yule hana pesa kaka. Mwanaume yule mimi nakunywa uji asubuhi, nakunywa uji mchana, nakunywa uji usiku kaka. Maisha gani hayo?
We nisikilize. Umenielewa? Mimi ni kaka yako. Yaani wewe unasema uji. Yaani afadhali wewe anakuletea uji. Mimi na wifi yako huyo ambaye naishi naye mpaka leo. Huwezi amini ilikopo sina kitu chochote na namuoa yule mwanamke. Na amenivumilia mpaka leo.
Yaani kaka hapo kabisa. Yaani kaka hapo hamna unachoniambia. Mimi nimvumilie mwanaume kama yule? Amekaa tu mle ndani kama utumbo yeye, badala atoke aenda katafute kazi. Hamna. Amekaa tu ni uji tu kukoroga kila saa. Mimi maisha hayo siyataki kaka.
Sikia nikwambie, njaa siku moja huaga yui.
Ah.
Cha msingi wewe mvumilie mme wako ule. Ukae naye. Hichi kipindi kidogo tu yatapita.
Kaka anapitaje? Yaani gani mvumilie mwanaume ambaye mimi nakunywa uji kila siku ndani?
Wewe nisikilize, wewe afadhali wewe unalishwa uji. Sisi hizo counter attack tumezicheza vibaya.
Kaka anasema hivi, sitaki na ikiwezekana mimi nitaolewa na mwanaume mwingine.
Ah?
Eh.
Sasa nisikilize nikwambie wewe mwanamke, nisikilize nikwambie. Yaani ukishaachika kwa wewe mwanaume wewe, sitaki kukuona kwangu.
Sasa niende wapi?
Yaani sitaki kuja kukuona kwangu pale. Yaani tuje tuanze kusumbuana tena pale nyumbani, sitaki kusikia hiyo mipango.
Sasa kaka unataka niende wapi? Wewe unaridhika mimi maisha yale naishi.
Nisikilize. Kaa kwa mume wako. Kaa tulia kwa mume wako. Vumilia, yanapita, yana mwisho hayo. Hayo yana mwisho. Tena utulize kichwa chako pale. Niangalie. Ala. Wanawake wengine ni vichaa. Sasa aondoke pale aende wapi?
Nimesema sitaki.
Ah, leo usifanye hivyo bana. Mke wangu sio unaondoka unamwacha, unaniacha na nani?
Sitaki. Nini na nini niache? Kwani tumezaliwa wote?
Unaondoka unaniacha na nani? Ah, sikiliza.
Tumezaliwa wote na kuuliza.
Yatakwisha ujue.
Niache.
Ah, sikiliza mimi.
Na nini niache? Na nini? Sio kabisa.
Haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha. Leo mja nahangaika, mambo yamebadilika. Haya yote ni maisha, ipo siku yatakwisha. Leo mja nahangaika.
Ndio.
Labda kama ni wewe, mwanamke ameondoka siku 3
Hiyo hapo. Ah, ngoja. Unijui sasa nilipewa mke hii.
hajakanyaga nyumbani na hajakuaga na hujui yuko sehemu gani, wewe kama wewe ungefanyaje kwa mfano?
Ndio. Da. Ah, mwanangu nikwambie kitu. Huyo unaachana naye. Mwanamke siku 3 hajarudi nyumbani, bado unajihesabiwa na mke. Endelea kukaa hapo.
Kama kaamua yeye mwenyewe kuondoka pasipo sababu yoyote, basi mi naomba tu uendelee kuvumilia, Na kama ataamua kurudi siku moja, basi wewe mpokee tu.
Nimpokee?
Kaka, nikwambie kitu. Eh? Wewe unatakiwa upime mambo yako, angalia amekaa kama ni kulia au ni kushoto, upime mwenyewe. Kama mnaachana, mnaendelea kwa wote, hivyo tu yani.
Mwanamke siku tatu hajarudi nyumbani. Alafu unakaa naye nini sasa? Ili iweje? Unampima nini hapo?
Hiyo haifai.
Eh? Mimi nakushauri. Cha msingi yeye kaamua kuenda, muache aende. Wewe endelea na maisha mengine.
Mimi kwa ushauri wangu, kama itawezekana, endelea tu kumvumilia. Kwa sababu bado tu mke wako kama hujampa talaka, hata kama yeye atakuwa kaondoka. Kwa hiyo wewe umvumilie, kama atarudi mpokee, kama atarudi basi, kwa sababu unaweza ukamfukuza tena usipate mwingine.
Hasa kwa staili hiyo. Na sijui hata yuko sehemu gani sasa hivi. Na yuko na nani? Bora hata ningejua yuko kwao au yuko na nani.
Kama kaamua kumwaga mboga, wewe mwaga ugali. Mambo yanaenda hivyo. Mna habari ya kubembelezana.
Kula hapo, kula.
Na itabidi iwe hivyo.
Ah, bwana shemeji.
Bwana shemeji, Vipi?
Ah, safi, karibu sana.
Naona unatoka. Mimi ndo nilikuwa naingia hivyo.
Yaani muda huu nilikuwa naelekea. Sawa, karibu sana.
Asante.
Nilikuwa naelekea msikitini sasa hivi.
Bwana shemeji bana, nimerudi tena kwako.
Karibu.
Unasikia?
Ehe.
Mdogo wako huu ni mwezi wa 3 haonekani nyumbani.
Mwezi wa 3.
Na sijui yuko kwa nani? Aliyemtorosha ni nani? Na ana usalama gani?
Huku kwangu hayupo.
Hayupo eh?
Huku kwangu hayupo.
Hayupo. Sasa bwana shemeji, wakati kabla hajaondoka alikuwa ananiimbia, ilikuwa wimbo wa taifa.
Sawa sawa.
Naomba talaka, naomba talaka, naomba talaka. Sasa bwana shemeji, nimeona leo nikuletee talaka zake 3. Tena talaka 3. Hizi hapa.
Sasa ngoja kwanza. Hivyo sasa ni kukoseana heshima.
Kivipi?
Yaani kuoana muoane nyie, talaka mje mnipe mimi.
Bwana shemeji, sikiliza nikwambie. Talaka nimezitoa kwa sababu gani unajua? Sasa hivi nimempata mwanamke ambao anayenijali. Unasikia? Ananiheshimu, ananisikiliza kwa kitu chochote.
Ehe.
Vile vyote mdogo wako alikuwa hajamudu, vyote amemudu. Sasa bwana shemeji, mimi nimekuletea hii talaka sio kwa ubaya. Ili akija, maana hapa ni kwa kaka yake, hafiki kule.
Ah, kwa hiyo talaka hizi unanipa kwa niaba.
Kwa niaba yake.
Sio kwamba unanipa mimi.
Bwana shemeji.
We bwana we.
Bwana shemeji shika.
Hapo hamna shida. Atazunguka zunguka hapo atayakuta hapa. Si ameataka mwenyewe.
Mwenyewe.
Sasa fanya hivi, nisubiri hapo. Tuondoke wote.
Bwana shemeji. Sasa bwana shemeji, we ni ndugu yangu.
Ehe.
Hata hivyo nilivyomwacha mdogo wako, we ni ndugu yangu.
Sawa sawa.
Tuondoke.
We usio na wasiwasi. Yaani ataikuta hapa. Si anataka mwenyewe.
Kataka mwenyewe.
Karibu.
Asante. Samahani, nilikuwa namuulizia anayekaa humu.
Ndio. Ni mimi ndo umenikuta hapa sasa. Au wewe unamuulizia aliyekuwa anaishi hapa kabla ya mimi?
Mkaka mmoja.
Ah, bwana unamuulizia bwana Nonini.
Wewe
Huyu alishahama hapa, amehamia hapo, alijenga nyumba yake hapo juu mtaa wa pili hapo.
amejenga?
Eh, amejenga kuna nyumba fulani kubwa nyeupe hapa. Yaani ukivuka tu mtaa wa pili hapo. Nyumba moja kubwa nzuri kuliko nyumba zote.
Amejenga?
Eh, ndo kwake hapo.
Nonini amejenga?
Amejenga hapo.
Nonini amejenga kweli? Wapi?
Hapo, yaani njia ya kwanza, njia ya pili. Ukitoboa tu hapo, utaona nyumba moja kubwa nyeupe.
Kaka asante.
Haya, wewe unamfahamu?
Mtaa wa pili eh?
Ni nani yako?
Asante.
Hawa. Mbona uko hivyo?
Hamna, ni maisha tu amenifunza.
Maisha
Nimepita kule mahali tulikuwa tunakaa. Kuna mkaka nimemkuta pale sasa hivi ndo anakaa pale amepangisha. Amenielekeza sasa hivi unaishi umejenga.
ndio nimejenga na hii nyumba ni ya kwangu.
Nyumba ni nzuri.
Au ulikuwa unafikiri kwamba Mungu anaweza kaondoka na wewe? Baby, ndo yule mwanamke niliyekupa stori yake. Nilipokuwa maskini alinitelekeza, akaondoka zake. Ndo huyu hapo nayemuona machoni mwako.
Sasa hapa kaja kufanyaje?
Sijui.
Hujui. Kwa hiyo wewe alivyokuwa hana mali ulimtelekeza, saizi umesikia kapata, umerudi. Au ulimpigia simu ukamwambia aje?
Ah, mimi sijaongea naye. Wewe hawa. Tena naomba uondoke, usije ukanivunjia ndoa yangu. Baby, achana naye.
Tunaijua eh. Funzo, funzo, ini funzo, ini funzo sura ya mtaa, ini funzo, ini funzo sura ya mtaa, sura ya mtaa, ini funzo sura ya mtaa, sura ya.